Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limemsamehe mbunge wa Shinyanga Mjini Stephen Masele baada ya awali kamati ya bunge ya maadili kumkuta na hatia ya makosa manne na kupendekeza apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano mitatu. Kabla ya kusamehewa, Masele ambaye pia ni mbunge wa Afrika lakini ni makamu wa kwanza wa rais wa bunge hilo la Afrika aliliomba radhi bunge.
Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba radhi wewe binafsi, wewe na familia yako kwa usumbufu wowote ambao umeupata kupitia sakata hili. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi wabunge wenzangu kwa usumbufu wowote ambao mmeupata. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi viongozi wangu wakuu, kiongozwa na mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa wabunge wa CCM, kwa usumbufu wowote ambao wameupata kutokana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, kwa heshima nimekubali, mimi ni kijana, ninabeba dhamana. Nasimama mbele ya bunge lako tukufu kukuomba radhi kama mkuu wetu wa muhimili huu, na ieleweke kwa namna yoyote ile, sikufanya mambo haya kwa makusudi ya kukuvunjia heshima. Sikufanya haya yanayoitwa ni makosa kwa nia yoyote ya kukudharau.
Unajua bunge katika kuendeshwa kwake huwa unaangalia na mabunge mengine na mambo yaliyotokea huko nyuma. Sisi tumekaa hapa muda mrefu, yaliyo kutokea mambo kama haya, lakini katika namna tofauti kidogo, alipokuwa mzee Sitta ni spika. Katika mazingira kama haya aliliomba bunge limpuuze mbunge fulani enzi hizo, na kwa maana hiyo na mimi nakuombeni sana tumpuuze Masele na tumsamehe. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja liishie hapa, tusamehe na kupuuza, tuendelee na mambo ya maana zaidi.